Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Zuchu pamoja na UNCLE SHAMTE. UNCLE SHAMTE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya kwake Zuchu, kalembo fulani hivi watu wanakaongea, lakini kanazidi kuupiga mwingi. Yaani ukisikia kwamba Zuchu anaupiga mwingi, anaupiga mwingi kweli. Watu wanamwandama kwa maneno, wanasema kwamba Zuchu hafai, lakini bado kashikilia kijiti, yani yuko pale pale, hayumbishwi na maneno. Na sasa hivi UNCLE SHAMTE kitu alichokiandika ni kwamba Zuchu amepita pasipo kupingwa, yani kwenye ile familia ya Mama Dangote, kwa sababu unaambiwa kwamba Mama Dangote akisema no, Diamond hata ajifalague vipi hawezi kufanikiwa kumruhusu mwanamke aingie tena baada ya Mama Dangote kukataa. Lakini this time unaambiwa kwa Zuchu, Zuchu ni mwanamke ambaye alipita pasipo kupingwa, yani hakupingwa hata kidogo. Kwa hiyo Diamond aliposema kwamba mimi nipo na Zuchu, na Zuchu kweli akawa ameenda moja kwa moja pasipo kupingwa na mtu yeyote. Umeona, ni jambo kubwa sana kwake na ndio kitu pekee ambacho naweza kusema kwamba Zuchu anajivunia sana. Na Zuchu amewashinda wanawake wengi. Mambo ni hatari, Diamond hapo hana ujanja na kashashikwa kashikwa kweli. UNCLE SHAMTE baada ya kuposti picha ya Zuchu, na ukiangalia hapa, nikiangalia kama vile ndani kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu yuko mle na UNCLE SHAMTE akachukua picha akasema kwamba bila kupingwa umepita, bila kupingwa umepita, alafu kanyosha mikono UNCLE SHAMTE, alafu akamtagi pale Zuchu na kupenda sana kwamba Zuchu amepita pasipo kupingwa na mtu yeyote. Sasa watu kwenye comment ndio wamekuja kuvuruga kabisa hapa, wanakwambia mimi nimekaa pale, kama endapo Zuchu atakuja kuwa na Diamond, kama Zuchu atolewa na Mondi, mimi nimekaa pale mniite mbwa, nimekaa pale niiteni mbwa. Huyu hapa kwanza kwamba nimekaa pale mniite fisi, endapo Zuchu ataolewa na Diamond Platnumz, tuko hapa, na kama ataolewa mimi huenda nitakuwa ndio mwisho wa uhai wangu. Wasema tutakuita mbwa koko, imetosha luku tu wewe mkubwa. Wasema kama wewe ndiye mpangaji poa, haina shida. Wasema kwamba naitunza, hatuna time ya kugombania mwanaume. Sisi ni watu wakubwa, tuna focus kwenye kazi. Tumewachia vijana wadogo ambao hawajielewi kugombania mwanaume. Wasema jamani, au mimi niseme vibaya comment. Kasema tu amekaa pale mniite fisi wa jameni. Wasema tumwache tuone hii issue itaishia wapi. Wewe unasema kwamba umehamia huko kwa Diamond kujifanya mshirikina kama Hamisa kuwaroga kina Tiffah, baba yao asiwapende, nyumba utaiona chungu. Okay? Ukijifanya mshirikina kuwaroga kina Tiffah, baba yao asiwapende, nyumba utaiona chungu. Huyo Bi Sandra atakugeuka cha tumbo, ishi kistaarabu. Usiende tena kwa yule mganga wako Zuchu. Kwa wanampa tahadhari mapema sana, wanaambia kwamba umeshahamia kwa Diamond sasa hivi, usijichanganye kuanza kumloga Tiffah, kumloga Diamond Platnumz aweze kuwachukia kina Tiffah kama alivyokuwa anafanya Hamisa. Bi Sandra ni mtu mkubwa sana, utakuja kujutia hichi ambacho utakuwa unakifanya. Kwa hiyo kuwa makini mno. Wasema hakuna kitu kinanipa furaha kama ninavyoona mkiteseka wakati Zuchu yuko busy na maisha yake. Ongeeni maneno yote mpaka mmalize, sisi tuko pale tunawazoom tu, yani hatuna muda kabisa. Unasema kwamba isee waja mna maneno, kwa hiyo mnaamini Zuchu anaroga. Wanasema labda kama bibi yake Paje kafa. Mchezo wa Zuchu unachezwa kikubwa, kaeni mtulie, hao akina Tiffah watasaulika na hata wewe siku hutokuja kuwakumbuka. Zenji hawakagi wajinga. Kombola linalokuja Wapemba ambao linaandaliwa na Wapemba kwa sasa, Zuchu ataonyesha upendo zaidi 100% kwa watoto wa Mondi, ila akishakamilisha jambo lake Diamond anaenda kuwasahau watoto wake kabisa. Mimi nawaambieni Zuchu atakuwa zaidi ya Hamisa Mobetto na atenda kufanya kombola, hata Mama Dangote hatofikiria tena watoto wake au jukuu zake kama wametelekezwa na Diamond Platnumz. Ni swala la muda tu, tuache tuone. Wanasema kwamba mke tunaye utaki mambo ndo haya sasa jamani. UNCLE SHAMTE, Zuchu tumejipatia mtoto wa Kizanzibari.
Wasema wote wameisha wekwa chini ya nyayo za Wapemba. Chezea zenji wewe, unaweza ukajikuta unalilia kuishi chooni badala ya harufu ya kinyesi, ukasikia ni manukato. Na Zuchu nimempendea akili, amejua kucheza na nyie kisaikolojia. Aliutazama mchezo kwa nje, akajua udhaifu wenu, akautumia huo huo kumaliza mchezo. Kombe likishakabidhiwa kwake, mtakushtuka usingizini mkiwa mmechelewa sana. Mzanzibari hakunaga fara hata mmoja, ni mwendo wa faulo tu. Sisi tunabaki kutazama. Zuchu atawapiga na kitu kizito, hamtokuja kuamini. Na sasa kashawanyosha kwamba Zuchu wanamchukulia poa, lakini hakuna Mzanzibari ambaye ni fara. Ametumia udhaifu wenu, amekaa akasoma mchezo, akasema kwamba hawa wanapenda nini, hawa wanachukia nini, na yeye akapita mle mle. Kwa mwisho wa siku anaenda kushinda game mapema sana. Analishinda game lake mapema, afu anakaa juu ya lami, hataki shobo tena. Wanasema kwamba kama kachawi hivi, yani haka sikaamini kabisa. Naamini Zuchu atakuwa na mchezo michafu, ila basi tu nisiongee sana nikajikuta naharibikiwa. Nikajua ni jini. Wanasema kwamba zilo hivyo hajui hata kuvaa. Wanasema kwamba unakuja Arusha kikazi au kifamilia, okay. Wanasema kwamba hapingwi huyu, yani kashapita moja kwa moja. Wanasema goodness with Uncle Shamte, anapenda kila mke wa Diamond Platnumz kwa wakati wake. Zuchu sasa hivi ni mali halali ya Nasibu Abdul Juma, na ndo maana Uncle Shamte yuko naye bega kwa bega. Wanasema kwamba niseme nisiseme, tumeshusha mzigo, okay. Huyu anasema kwamba Uncle Shamte, utafanyeje usiposifia? Utafukuzwa na Diamond, ndiye anayekufanya ukae mjini. Ndo maana unaamua kumsifia kila mwanamke anayekuja hapo. Wasema Rayvanny alichokifanya usiku wa kuamkia leo sijakipenda kwa kweli. Picha zangu zipo kwenye Insta, okay. Wanawake bana wana mambo ya buja sana, lakini olo ni olo, tuendelea kuishi nao hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba Uncle Shamte unajipendekeza, okay. Wanasema kwamba hizo sofa basini tena, kila mwanamke anaingia anakalia hapo hapo, ndio maana mwajiachilia, hakuna hata moja atabadilisha fancha, mwajitia chilo. Yani mnanikela sana hii familia, mna mambo ya ajabu sana, naichukia sana. Naichukia sana kwa sababu ya mambo yenu ambayo ni mabaya mabaya sana. Kwamba hizo sofa kila mwanamke analetwa kwa Diamond Platnumz anazikalia hizo hizo, kina Tiffah kina nani wanakalia hizo hizo. Wakija kina Tanasha hizo hizo, akija mwanamke mwingine ni hizo hizo. Kwa Diamond abadilisha furniture, anaambiwa hivyo, badili furniture mzee baba. Bwana, uona maoni gani? Weka comment hapo chini nami nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.